Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, ni siku nyingine tena tunapokutana katika The Blackchair Show ambayo inakujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa. Mimi ni Frederick Bundala Skywalker, tuwe pamoja kuangalia hizi story ambazo nimekukusanyia leo. Tuanze moja kwa moja kuziangalia na story ya kwanza inamhusu Wema Sepetu. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba Wema Sepetu ana kipindi chake cha mapishi ambacho kinaitwa Cook with Wema Sepetu ambacho kiukweli kinafanya vizuri sana, ambapo hupika na mastaa mbalimbali. Ameshapika na watu kadhaa, Lulu Diva, Lina, Steve Nyerere, Dully Sykes, na sasa hivi amepika na Harmonize. Unaona eh? Kwa hiyo show zinazidi kwenda zaidi na zinapata mwitikio mkubwa sana. YouTube unaangalia kipande kifupi, lakini ukiweza kuangalia full kabisa inabidi uende katika application yake, udownload, ulipie ili uweze kupata hiyo content. Kuna website ya redio maarufu sana ya nchini Kenya ambayo inaitwa Classic 105. Hii ni website ya redio hii ambayo mtangazaji maarufu sana Maina Kageni huwa anatangaza. Wameweka habari kuhusiana na hii story ya kwamba Wema Sepetu amefanya kipindi na Harmonize. Sasa heading walioandika wanasema Diamond's ex Wema Sepetu hosts former mentee and nemesis Harmonize. Nianze kukutafsiria kidogo kwa sababu kuna maneno mawili hapa ambayo inabidi uyaelewe vizuri. Mentee and nemesis, former mentee and nemesis. So kwa mujibu wa dictionary, mentee ni a person who is advised, trained or counseled by a mentor. Yani ni mtu ambaye ameshauriwa, amefundishwa na amepewa ushauri na mwalimu, mentor. Kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni kama mwalimu aliyemfundisha Harmonize. Kwa hiyo hapa sasa tafsiri ya hii heading ni kwamba ex wa Diamond Wema Sepetu amemhost mwanafunzi wa zamani wa Diamond. Na nemesis maana yake ni a long standing rival, ni mtu ambaye ni adui. Kwa hiyo hapa sasa kwa tafsiri ya moja kwa moja ni kwamba ex wa Diamond Wema Sepetu amefanya kipindi na mwanafunzi wa zamani wa Diamond na adui wa Diamond Harmonize. Hii ni heading ambayo imemkera sana Wema Sepetu ambaye amechukia na kuwapa makavu Classic 105 kwa kusema, halafu Classic 105 Kenya, hivi mambo ya kuniandika XX mnikome please. I'm the former Miss Tanzania and an award-winning actress. Kwamba yeye ni Miss Tanzania wa zamani na mwigizaji ambaye amewahi kushinda tuzo, a beauty icon, an entrepreneur who owns her own application. This is currently, hapa kidogo mcharango umekuwa mgumu hapa, lakini alichomaanisha ni kwamba ni gwiji wa urembo, mjasiriamali ambaye kwa sasa anamiliki application yake. So please tuheshimiane. XX, kama hamwezi andika bila kuweka X, don't write my stories. Kwa hiyo hapa Wema Sepetu amechukia kuona kwamba kwa nini wasimu address Wema Sepetu kama Wema, kwa sababu Wema unaweza ukamwaddress vizuri tu bila kumuunganisha Diamond, bila kusema kwamba ex wa Diamond, kwa sababu Wema Sepetu ni icon, ni mtu maarufu peke yake kama jina lilivyo. Kwa hiyo yeye kilichomkera hapa kwamba ina maana hawa Classic 105 hawamfahamu Wema Sepetu kama yeye mwenyewe au mtu ambaye anasimama kwa jina lake mwenyewe mpaka wamconnect na ex wake. Sasa hiki ni kitu ambacho kimemuudhi sana na anajiona kama vile mbona mnamniona kama mimi mdogo, nikijaribu kuingia katika viatu vyake. Nadhani hiyo ndio tafsiri ya Wema Sepetu kwamba nimefanya vitu vingi sana mimi, nimekuwa Miss Tanzania, nimeshinda tuzo mbalimbali kama mwigizaji, ni mjasiriamali, mrembo, gwiji wa urembo. Kweli mnashindwa kuniaddress kama Wema Sepetu mpaka mseme ex wa fulani. Kwa hiyo nadhani hicho ndio kitu ambacho kimemuudhi na kuamua kuongea hivyo. Hakuishia hapo, ameweka tena hizi alizoweka katika Insta story akisema am I clear, kwamba nimeeleweka au niongeze sauti, na akaweka hizi emoji 5 za mtu ambaye ameweka macho kama yamepanda juu hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemkera sana. Hakuishia hapo, akaweka nyingine tena, aka screenshot hiyo hiyo post na kuweka hizo emoji hizo na kusema I hate this post, kwamba naichukia hii post kwa sababu imemuumiza sana, imemkera kwamba kwa nini wamuunganishe Diamond katika hii story bila kusema tu kwamba Wema Sepetu kafanya hivi kafanya vile. Kwa hiyo hiki kimemuudhi Na ndio maana ameamua kuachana. Labda nikuulize mwana SNS, unadhani Wema Sepetu ana haki ya kuchukia kiasi hiki? Kwa sababu hii ni post ambayo imemkera kwelikweli, na ndio maana umeona amefunguka hivyo. Niambie katika hiyo sehemu ya comments, halafu tuendelee. Lakini kuulize, umekwisha tazama show hizi za Wema Sepetu kwenye application yake ama unaangalia YouTube peke yake? Kama umedownload application na unalipia, basi ni jambo zuri sana, kwa sababu mimi na support sana hii movement, na ni vyema kabisa kwamba mashabiki wake wakamsupport kwa kudownload application hii na kufanya hiyo subscription na kulipia kwa kipindi ambacho unataka. Unaweza ukalipia kwa wiki, unaweza ukalipia kwa mwezi, miezi mitatu mpaka mwaka mzima. Jana ilikuwa ni birthday ya mke wa Alikiba, Amina, na alichokifanya aliweka tu posti ambayo bado ina maswali mengi sana kwa sababu watu wengi hawajaielewa alikuwa anamaanisha nini. Aliweka posti ya watu wamebeba jeneza alafu kama wanacheza hivi, fupi sana, na kuandika tu RIP. Kwa hiyo wengi wamejiuliza kwa nini ameandika hivyo, ni kitu gani alichokuwa anamaanisha. Of course hatuwezi jua kwa sababu yeye ndo ukweli anaujua. Na mumewe Alikiba aliweka picha ambayo inamuonesha Amina akimbusu kwenye shavu Alikiba, na Alikiba akaandika happy birthday to you mama Kian Alikiba, wife wa dunia, #Dodo, #KingKiba. Sasa nikuambie kwamba hii ni picha iliyopigwa mwishoni mwa mwezi wa pili katika siku ya kuzaliwa ya mtoto wao Kian, ambapo walikutana pamoja. Na katika hiki kipindi ambacho wamekutana ndo tetesi za kwamba wameachana bado ziko pale pale, hatujui kama wamerudiana ama vipi. Lakini kwa uthibitisho huu kwamba Amina katika hii siku alimbusu hivi Alikiba, inamaanisha kwamba pengine wamesharudiana, wako pamoja na mapenzi yanaendelea kama kawaida. Na ndio maana unaona hata yeye Alikiba bado anamuita mkewe kama wife wa dunia. Na ndivyo ambavyo hii picha, angalia nguo aliyokuwa amevaa hapa mama Kian, na hii hapa nguo ambayo amevaa katika hii picha Alikiba aliyopost ambayo inamuonesha akimbusu shavuni Alikiba. Kwa hiyo pengine huu ni uthibitisho kabisa kwamba wako pamoja na walishamaliza na ndoa yao inaendelea vizuri kabisa. Achilia mbali hivi karibuni watu kuzusha kwamba pengine Alikiba kumtumia Hamisa katika video ya Dodo imeleta mushkeli kidogo, na pengine ndio maana amekuwa akipost hizi post ambazo zina mafumbo, pengine anamaanisha kwamba mambo hayaendi vizuri. Lakini katika upande wa Insta story kuna picha ambayo ameirepost ambayo ilipostiwa na page ya Sama Kiba Foundation ambayo inamuonesha Ali Kiba na Amina wakilishana keki, na yeye ameirepost katika Insta story. Na mwisho kabisa amekuja kuwashukuru, hiyo ni Jumaa hii, kuwashukuru wote waliomtumia salamu na kumpongeza katika siku yake ya kuzaliwa na kuandika I cannot thank you enough for the great gifts of wishes you gave me on my birthday, kwamba siwezi nikawashukuru vya kutosha kwa zawadi nzuri na salamu mlizonipa katika siku yangu ya kuzaliwa. I'm so grateful for your love. Nashukuru sana kwa upendo wenu. Thank you so much for that priceless gesture. Wanawashukuru sana kwa jinsi walivyomuonesha katika siku yake hiyo ya kuzaliwa. Nasi tunamtakia birthday njema sababu ilikuwa ni jana tu. Jana pia ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya mrembo mwingine hapa nchini Tanzania, Elizabeth Michael Lulu, ambaye ametimiza umri wa miaka 25. Aliposti picha akiwa anafungua kama champagne hivi, amekaa na kuandika Happy Quarter Century Diana Elizabeth. Napenda kuwakaribisha wote katika sherehe yangu Quarantine Birthday Party kuanzia saa 2. DJ Liz nitapiga disco live, tutakata keki wote, bila kusahau special appearance ya legend kabisa DJ Majizo Foshizo. Mambo yote utapata live kabisa kupitia YouTube channel yangu. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba katika kusherehekea akafanya hiyo quarantine party. Sikufanikiwa kuiona, kwa wale waliotazama mtaniambia ilikuwaje, lakini ndicho ambacho aliahidi kukifanya siku ya jana. Na unaona ana interest kubwa sana ya kuwa DJ sasa hivi, kwa sababu hapa siku za hivi karibuni amekuwa akipenda sana kuchezea mashine na vitu kama hivyo. Na mchumba wake Majizo akawa amecomment hapa akisema happy birthday my new super DJ Elizabeth Michael. Naye vile vile Majizo aliweka picha hii ambayo inamuonesha Elizabeth Michael akiwa amevalia hizo headphone na yuko katika hiyo mashine turntable, ambapo unaona jinsi ambavyo alivyo na interest ya kupiga muziki na kuandika birthday girl aka DJ Liz yupo tayari kwenda live. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni jana katika hiyo quarantine party. Hebu niambieni wale ambao wameitazama uwezo wake kama DJ ukoje. Lakini ninachohisi hapa ni kwa uhakika kabisa ni kwamba Lulu Ana interest kubwa sana ya kuwa DJ, na niliwahi kusema katika posti za nyuma kabisa kwamba hii ni career ambayo kama akiingia seriously, akiingia kwa miguu yote, basi ni career ambayo itamfaa sana na atapata fedha nyingi sana, kwa sababu ma DJ wa kike sasa warembo kama yeye wamefanikiwa mno. Unaona eh? Si tu hapa Tanzania lakini duniani ma DJ wengi ambao ni maarufu na ni wanawake wamefanikiwa sana. So happy birthday kwake pia Elizabeth Michael Lulu. Tumalizie na story ambayo imekuna vichwa vya watu wengi sana hivi karibuni, ambayo ni ya kuhusiana na mtangazaji wa Clouds FM Diva, ambapo alisema kwamba Alikiba amekuwa na uhusiano naye chini kwa chini, na kuna tetesi kwamba amefukuzwa kazi Clouds FM na mambo kama hayo. Sasa ame clear the air kwa kusema sijafukuzwa kazi, this is something personal, haihusu kazi, haiko katika mkataba wangu wa kazi as well. Nafikiri mnajua sheria za kazi, but I'll be off radio mpaka nitakapowaambia tena. I'll be shooting my YouTube show then and I'll be back strong with my YouTube content. Kwa hiyo unaona hapa kwamba anapumzika kwa muda redioni, kwa hiyo hautamsikia, lakini kile ambacho atakifanya ni kwamba anarejea kwa kufanya content za YouTube zaidi, kwa sababu ana hiyo channel yake ya YouTube. Kwa hiyo tutegemee kumuona zaidi katika content za YouTube. Lakini Ijumaa hii pia ameweka posti ndefu kidogo akieleza kuhusiana na jinsi ambavyo wanapitia wakati mgumu na kuambia marafiki zake hapa mwisho, please for my friends, the real friends, thanks for checking up on me during this difficult time of my life. I'm fine. Kwamba asanteni kwa kuniangalia katika kipindi hiki kigumu katika maisha yangu, niko sawa. Na akasema thank you guys, nawapenda and nimejua who my real friends are. Taking this time to say thanks to Sheba Kusaga, she is my mommy for sure, and Joseph Kusaga, that's my dad for life. Clouds FM HR Kitoi, that's my mentor for sure. Jah bless you all. Kwa hiyo mashukuru hiyo management ya juu kabisa ya Clouds kwa jinsi ambavyo wamemlea. Kwa hiyo atakuwa off radio ama hatasikika katika radio kwa kipindi fulani, wakati huu ambapo anasema kwamba akirejea atakuwa akifanya zaidi content za YouTube. Sasa sijui status ikoje, kwamba ndo hivyo ameondoka kabisa ama atarejea, na kama ambavyo umemsikia atakuwa anarudi zaidi strong kwa kutengeneza content ya YouTube. Basi nakushukuru sana kwa kuwa nami katika The Blackchair leo hii. Jina langu ni Frederick Bundala. Asante sana kwa kuwa nami. Tukutane tena siku nyingine. Kwa heri.